Naitwa Shogo Richard Mlozi Sedoyeka. Mimi ni mwanzilishi na afisa mtendaji mkuu wa Fungua Trust, lakini pia ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki ambaye ninaiwakilisha nchi yetu ya Tanzania katika bunge hilo. Siku ya leo Fungua Trust, taasisi ambayo ninaisimamia, imeandaa sherehe hii ya kusherehekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwa mwezi huu wa tatu, leo tarehe 7, ambapo tunajua sherehe hizi duniani zinafanyika au kilele chake ni kesho siku ya tarehe 8 mwezi wa tatu kila mwaka. Kwa sisi katika siku ya leo kama Fungua, kwa kushirikiana na wanawake wa Bunge la Afrika Mashariki ambalo mimi ni mmoja wao, tumeandaa sherehe hii katika kusherehekea. Lakini kama unavyojua, sherehe hii mwaka huu inaandaliwa katika kuhamasisha wanawake kuwa zaidi katika masuala ya teknolojia, masuala ya ubunifu, ili kuweza kuleta chachu katika mambo ya usawa wa jinsia. Lakini sisi katika kuadhimisha sherehe hii tumeona twende mbali zaidi, tuiangalie sekta ya utalii, lakini sio sekta ya utalii tu, tuiangalie pia sekta ya utalii na sekta nyingine nyingi. Kama tunavyojua, sekta ya utalii imeshikana na sekta zingine. Kwa unapoongelea utalii, unaongelea sekta zingine nyingi. Inaweza kuwa sekta ya afya, kuna masuala ya fedha, kuna masuala ya miundombinu na masuala mengine mengi. Kwa hiyo sisi leo hapa tumekutana kujadili masuala yatakayohusiana na namna gani wanawake wanashiriki kuwa na ubunifu, lakini katika masuala mazima ya teknolojia, katika masuala ya utalii na sekta nyingine za kimkakati zinazoshikana na utalii. Katika sherehe yetu hii ya leo tumepata bahati ya kuwa na wasemaji wakuu mbalimbali ambao wataongelea katika maeneo mbalimbali. Eneo mojawapo ambalo kwanza kabisa tuna mgeni wetu wa heshima ambaye ni mgeni wetu rasmi anayeitwa Miss Christina Musisi. Yeye ni anatokea UNDP hapa Tanzania kama mwakilishi. Yeye ndiyo mgeni wetu rasmi atakayetufungulia, na kwa ujumla yeye ataongelea masuala ya uongozi kwa wanawake hasa katika utalii. Lakini pia tunao wageni wengine ambao tunaye Mama Zakia Meghji ambaye kama tunavyojua huyu ni mheshimiwa ambaye ameitumikia sekta ya utalii kama waziri kwa muda wa miaka mingi, zaidi ya waziri yoyote ambaye ameweza kukaa katika wizara hiyo ya maliasili na utalii. Lakini pia aliwahi kuwa waziri wa wizara ya fedha, lakini pia aliwahi kuwa waziri wa wizara ya afya. Leo yeye ataongelea pia kukua kwa teknolojia toka enzi hizo akiwepo ofisini, kwa sababu sasa hivi ameshastaafu. Je, utendaji ulikuwaje katika sekta hiyo ya utalii hasa kwa wanawake, na sasa hivi ambavyo tunaona kuna ukuaji sana wa masuala ya ubunifu, lakini pia tuna ukuaji sana wa masuala ya teknolojia. Lakini pia tunaye Brenda Msangi ambaye yeye ni afisa mtendaji mkuu wa CCBRT. Yeye ataongelea masuala mazima yanayohusiana na utalii wa afya. Kama tunavyojua, nchi yetu kupitia serikali ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wameboresha sana huduma za afya hapa nchini, na katika kuboresha huduma za afya ina maana wameongeza fursa nyingi zaidi za utalii wa tiba, kuweza kuwavutia watu wengi kutoka nchi za mbali au watu ambao wako katika maeneo tofauti na hospitali zilipo. Kwa mfano, mtu anapokuja hospitali ya Muhimbili kutokea mkoa mwingine, huyo ni mtalii wa ndani. Lakini tunaweza tukawa na mtu kabisa anatoka nchi nyingine katika nchi hizi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo pia ataongelea kuhusiana na utalii wa tiba. Lakini pia tunao wasemaji wengine kama Mheshimiwa Winnie Odinga ambaye hatuko naye hapa kwa leo, lakini kutokana na ukuaji wa teknolojia tutaweza kumsikiliza na tutaweza kuuliza maswali au pia kuchangia, ambaye yeye ataongelea masuala mazima ya teknolojia katika masuala ya kilimo, ambayo pia unapoongelea sekta ya kilimo ni imeshikana moja kwa moja na sekta ya utalii. Lakini pia tunaye msemaji mwingine mkuu ambaye ni Profesa Eda Luoga. Yeye ni mkuu wa chuo cha elimu ya biashara hapa nchini, ambaye yeye ataongelea masuala mazima ya elimu ya utalii na nini tufanye ili tuweze kuwa na ujuzi unaostahiki kuweza kutoa huduma bora katika sekta hii. Lakini tunaye mheshimiwa mwingine anaitwa Jacqueline, yeye ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Yeye ataongelea swala la mabadiliko ya Mabadiliko ya tabia nchi inavyoathiri sekta nzima ya utalii na mchango mzima wa teknolojia na jinsi namna gani tunaweza kufanya katika kuhakikisha tunailetea tija sekta yetu, lakini wakati huo huo tukiangalia masuala haya ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo sasa hivi yamekuwa yanaathiri shughuli nyingi za utalii. Lakini katika sherehe hii pia tunafurahi kwa sababu tuna wawakilishi mbalimbali ambao ni wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki ambao kwa wakati huu tukisherehekea sherehe hizi walikuwa kwenye shughuli zao zingine za kibunge hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna wabunge pia ambao ni wanaume wamekuja kama kutusapoti sisi wanawake tunaosherehekea sherehe hii, na wabunge hawa wanatoka katika nchi zetu zote 7 zinazotengeneza Bunge la Afrika Mashariki, yani ikiwepo Tanzania, ikiwepo Kenya, ikiwepo Uganda, ikiwepo Burundi, ikiwepo Rwanda, ikiwepo South Sudan au Sudani ya Kusini, alafu pia ikiwepo DRC Congo. Wote wako hapa kwa uwakilishi. Lakini pia katika sherehe zetu hizi tumeweza kualika watu mbalimbali ambao wameweza kufika na kuifanya sherehe hii kweli kuwa ni sherehe ambayo italeta tija katika mijadala yote tutakayokuwa nayo, ambayo mijadala hii kwanza kabisa italenga katika kutoa elimu ya moja kwa moja katika masuala ya utalii na masuala mengine mtambuka. Lakini pia kama wanawake tunataka tuone masuala mbalimbali ambayo yanamlenga mwanamke ili tuweze kuhakikisha tunatoa michango yetu itakao kwenda kuleta mabadiliko katika masuala mazima ya sera. Zinaweza zikawa ni sera za nchini kwetu Tanzania, lakini pia zinaweza zikawa ni sera katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo mjadala huu utakuwa ni wa muhimu sana, lakini pia tunafurahi kuwa na baadhi ya mawaziri ambao walilitaya kama Waziri Mulamula naye tunaye hapa, ambaye pia tutaweza kumsikia yeye mtizamo wake utakuwa ni nini katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo kwa ufupi, sisi kama Fungua Trust ambayo ninaisimamia na Bunge la Afrika Mashariki, wanawake wa Bunge la Afrika Mashariki, tuliona ni vema kuandaa sherehe hii kwa sababu tunaona masuala haya ambayo tutakwenda kuyajadili yataleta tija sana katika kuleta uelewa wa pamoja, lakini pia katika kuhakikisha inapelekea mabadiliko ya sera mbalimbali zitakazomwezesha mwanamke katika kuwa na mchango katika maeneo mbalimbali, aidha maeneo ya uongozi au maeneo mengine. Nawashukuru sana.
Hii inaweza nikasema kuwa ni siku ya furaha sisi kama wanawake, hasa wanawake wa Afrika Mashariki, wabunge wa Afrika Mashariki, wanawake kupitia kwa Yala Women Caucus, tumeshirikiana na Fungua Trust ili tuweze kusherekea kujumuika pamoja na wadau mbalimbali siku ya leo, na kama mnavyoona kuna mjadala unayohusu usawa wa kijinsia na utalii na nafasi ya mwanamke, na ndio tunayozungumzia. Na kama tunavyojua ni kuwa utalii kuna fursa nyingi sana, kuna ajira, lakini pia siku hizi sekta mbalimbali ikiwemo utalii tunatumia teknolojia. Tunakumbuka wakati wa corona, ulimwengu naweza nikasema kuwa ulisimama kwa muda. Watu walikuwa hawatembei, watu walikuwa hawakutani kuwa na vikao kama hivyo, lakini kupitia kwa teknolojia tuliweza kuzungumza, vikao kama hivi viliweza kutendeka. Lakini pia kupitia kwa teknolojia watu wanaweza wakatangaza utalii, na naweza nikachukua muda huu tukapongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ukiona nguvu alizoweka kwa utalii kutoka aanze kazi zake kama rais, ikiwemo ile filmu ya kutangaza Tanzania, lakini si ukitangaza Tanzania pia unatangaza na Afrika Mashariki. Hiyo yote inafanyika kwa njia ya mtandao, kupitia kwa YouTube, kupitia kwa video, kupitia kwa vyombo vya habari. Nafikiri leo hii tunazungumzia fursa mbalimbali hasa kwa teknolojia na utalii zinazoweza zikasaidia wanawake wakatoa mchango kwa utalii, lakini pia na utalii wakapata manufaa kupitia kwa utalii.
Kwa ufupi naweza nikasema ndio, lakini ndio mwanzo. Patakuwa speakers mbalimbali, watu watakayetoa, patakuwa mjadala baada ya hotuba mbalimbali, na tutasikia wataalamu kwa hiyo sekta ya utalii watazungumzia nini. Lakini cha muhimu ni kuwa kama sisi wabunge wa Afrika Mashariki, sisi kazi yetu ni kuunda sheria. Nafikiri mazungumzo watakaye na kutokana na huo mjadala, changamoto zinazokumba wanawake ili kuweza kunufaika kwa teknolojia na utalii, tutaweza kufanyia kazi, ikiwa kuunda sheria mbalimbali, ikiwa hata policies mbalimbali. Nafikiri sisi ni wasemaji, tutatumia chombo chetu cha bunge ili tuweze kupaza sauti, utalii uweze kusaidia Wanaafrika Mashariki, ikiwa vijana, ikiwa wanawake, lakini tuweze kuvuna matunda, kwa kuwa naweza nikasema kuwa ni sekta ya muhimu sana kwa chumi za Afrika Mashariki, lakini sekta tunayoona kuwa hatujaitendea haki, inabidi kufanya mengi. Nafikiri huyu mjadala utatusaidia kwa hilo. Jina langu ni Fatma Ndangiza, ni mbunge wa Afrika Mashariki kutoka Rwanda, lakini pia ni katibu mkuu wa organization ya wanawake au wabunge wa kike kwa bunge la Afrika Mashariki EALA. Asante.
Ninaitwa Christina Musisi, mwakilishi mkazi wa UNDP Tanzania. It's been a great pleasure to be a chief guest on this function that commemorates International Women's Day, focusing on technovation, innovation and technology for gender equality in the tourism sector. I would like to congratulate the Fungua Trust, led by Dr. Shogo Sedoyeka, who has brought together and has worked and teamed up with the East African Legislative Assembly Women's Caucus to organize this very important meeting, where we are discussing how best we can empower women to effectively contribute to the tourism industry, harnessing technology and innovation. And we are exploring how do we move women from being a large part of the employees in the tourism sector to becoming empowered leaders in the sector. What technologies do they need? How can their capacities be built to do this? What are the financing solutions for them? And basically, what are the policies and legislative frameworks we need to make women, and especially young women and older women, the cross intergenerational partnership to succeed in tourism. I'm really delighted to be part of this, and I'm really thanking you also, the media, for your partnership with us to make this a very successful event. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Thank you. Thank you.